Nous sommes toujours très heureux de pouvoir venir ici.
Tunafurahi sana kwa maana tunaweza kuja hapa.
C'est le plus beau chemin que nous pouvons emprunter
Hii ndiyo njia nzuri ambayo tunaweza kutembea ndani, ninasema kwa namna ya kidunia.
terrestre. Et même si parfois nous n'avons pas tout à fait envie,
Na hata kama hatuna hitaji ya hiyo,
mais après, nous sommes quand même contents de pouvoir être ici,
lakini tunafurahi kwa maana tunaweza kuwa hapa kwa ajili ya kuabudu na kuweza kukumbuka yale ambayo Mungu aliyofanya ndani yetu.
rappeler Nous nous rappelons certainement tous du week-end dernier.
Tunakumbuka sisi sote weekend iliyopita,
Chaque fois, la même,
na tunakuja kila wakati tukiwa na kungojea kama hiyo,
Dieu ne nous a jamais déçus.
Na Mungu hajawahi kutupatia haya.
Mais si nous sommes ici aujourd'hui pour la prière,
Lakini kama tuko hapa kwa ajili ya maombi leo, na wazo ilinikujia
sur la prière,
juu ya maombi.
Est-ce que je peux dire quelque chose à ce sujet ce soir?
Ninaweza kusema kitu fulani juu ya maneno haya jioni hii?
Dire quelque chose.
Tunaweza sisi sote kuweza kusema kitu fulani juu ya maneno haya.
Qui?
Lakini wazo ilikuwa ni
La pensée qui m'est venue à l'esprit était la suivante.
Wazo iliyonijia kwenye roho ni hii: nani anayeweza kuzungumza kwa ajili ya kujibiwa ndani ya maombi?
En tant que tel.
Tunaweza kuzungumza sisi sote kuhusu maombi kama vile ilivyo, lakini nani anayeweza kusimama na kutoa ushuhuda
A exaucé.
ya kwamba Mungu alijibu maombi?
Ça, c'est le plus important.
Hiyo ndiyo ya lazima sana.
Non pas seulement de parler,
Na sio tu kuweza kuzungumza kuhusu mambo, lakini
mais que les choses rendent témoignage
ni kwamba mambo hayo yenyewe yaweze kushuhudia yenyewe katika maisha yetu ya kwamba tumegeuka kuwa waamini.
sommes devenus croyants. Il en va de même pour toutes les autres choses.
Na iko hivyo hivyo kwa mambo mengine yote.
On peut parler de la foi autant qu'on veut,
Unaweza kuzungumza kuhusu imani kwa wakati wote unaotaka,
mais si les œuvres
lakini kama makazi za imani hazionekani
manifestent et si les miracles, les signes
na kama maajabu na maalama
ne suivent pas comme
hazifatani kama vile kusindikizwa kwa imani iliyo ya kweli.
La parole suivante nous frappe tous.
Na hapa sasa neno linalofuata linatugusa sisi sote, neno linalosema ya kwamba imani pasipo matendo nimekufa,
Selon Jacques 2.
kulingana na Yakobo 2:17.
La chose est très sérieuse.
Kitu ni cha makini sana.
On n'a pas besoin d'étudier ou
Hatuna hitaji ya kuweza kujifunza au kuwa na hekima ili tuweze kushika mambo mepesi ya Biblia kama vile vipimo vyetu vya kukamatia hapo.
d'apprendre les choses. Et c'est ainsi que nous pouvons continuer.
Na ni hivyo ndivyo tunaweza kuendelea,
Et nous pourrions prendre n'importe biblique,
na tunaweza kukamata kila matamshi ya Biblia na kuweza kuyazungumzia, kuzungumza kuhusu imani, kuhusu neema, kuhusu wokovu, kuhusu msamaha.
parler de la foi, de la grâce, du salut, pardon. Nous pouvons parler de tout cela.
Tunaweza kuzungumzia kuhusu hayo yote,
Mais
lakini
le fait d'en parler
hiyo namna ya kuzungumza haitaifanya kuwa uhakika.
Et je pense que nous avons
Na ninawaza ya kwamba sisi sote tumefika kwa kiwango ambayo tunataka tuweze kuishi uwepo wa Mungu.
le point C'est elle, la présence de Dieu seule,
Ni uwepo wa Mungu hayo peke yake ndiyo itakayofanya tofauti,
Ce n'est pas un enseignement, pas une dispute,
na sio mafundisho, sio mazungumzo au mabishano juu ya neno,
mais seulement la
lakini uwepo wa Mungu ndiyo itakayofanya utofauti.
Branham dit,
Na ndugu Branham anasema
la ligne de vie du croyant,
ya kwamba mstari wa uzima wa mwamini
communion continue et
ni uhusiano inayoendelea isiyoweza kukatika pamoja na Mungu. Hiyo uzima Uzima ulio hai wa mwamini ni hiyo ushirika au moja usiokuwa na mwisho wa mwamini pamoja na Mungu. Na sisi sote tunapaswa kufikia kwa maneno hayo, na nasema hiyo kwa utashi.
Cela a des
Tunapaswa sisi sote kufikia kwa mambo hayo.
Je ne veux donner aucune chance,
Sitaki kuweza kupatia bahati juu ya kutokuamini ndani ya maisha yangu, lakini pia sitaki kuweza kujifunika uso kwa namna moja au kwa hali ambayo inayoweza kuonekana, na akose kama
mais je ne veux pas non plus moins que nous ne les prenions au sérieux,
hatuwezi kuyashika kwa makini na kisha
nous croyons à Dieu ensemble afin qu'il
tuweze kuamini Mungu sisi sote pamoja, ili aweze kutujibu na ili sasa baadaye tuweze kusema ya kwamba nililia Bwana naye alisikia kusihi kwangu na akajibu.
J'ai crié et il a entendu. Nous l'avons également lu ici.
Tuliweza kuyasoma pia hapa kwa wakati uliopita, wakati tunapoletea Mungu mahitaji na maombi,
Nous présentons à Dieu et qu'elles nous sont accordées,
na wakati anapotupatia majibu, na hapo tunajua ya kwamba aliyaweka ndani ya mioyo yetu,
qu'il les a placées. Et c'est alors demande selon la bonne.
na ni hapo sasa inakuwa ni ombi kulingana na mapenzi ya Mungu.
Chapitre 8.
Ndani ya Waroma sura 8 inaandikwa
Nous ne savons pas ce qu'il convient
ya kwamba hatujue yale inayostahili tunapaswa kuomba katika maombi, lakini Roho yeye mwenyewe anatutetea. Waroma 8 mstari wa 26, naye anaonyesha maombi,
présente les demandes. Elles ne viennent pas de nos
analeta maombi, na hizo maombi hazitoki katika mawazo yetu au maakili zetu, lakini inatoka katika Roho wa Mungu.
Il y a un si grand nombre de choses
Na kuna hesabu ya mambo mengi ambayo inayonigusa,
et je pense
na ninawaza ya kwamba iko hivyo hivyo kwa ajili ya kila mmoja wetu.
nous pouvons avoir des choses différentes.
Tunaweza kuwa na mambo tofauti ambayo tunaweza kuleta kwa Mungu, lakini hakuna mtu katikati yetu ambaye
Personne parmi ne soit pas accablé,
hawezi kusumbuliwa au kuteseka, ambaye hana mahitaji au asiyeweza kusikia au kuchukua ndani yake mwenyewe huzuni yake binafsi,
qui ne ressente pas d'une autre personne.
ana sio ya mtu mwingine
Et devons ensemble.
na ambayo tunataka au sisi sote tuweze kuleta mbele ya uso wa Mungu.
Nous avons entendu
Tuliweza kusikia
et certainement pris à cœur
na kushika kwa moyo yale ambayo tuliyopewa kutoka neno la kuanzisha.
donné. Première partie concerne
Sehemu ya kwanza inahusu yale ambayo Mungu aliyofanya kwa ajili yetu,
la deuxième partie
na sehemu ya pili inahusu
la part que nous.
sehemu ambayo tunapaswa kupatia Mungu.
Pour la première partie, je ne
Kwa sehemu ya kwanza sihusike na hiyo sana, kwa maana hiyo inaangalia Mungu
elle incombe et tout ce qui est
na yote iliyo ya usimamizi wa Mungu.
Nous n'avons pas à nous inquiéter.
Sisi hatuna hitaji ya kujisumbua kwa ajili ya hiyo.
A pris soin.
Yeye aliweza kushughulikia mambo yote.
Comme il est écrit ici,
Na wakati napoandikwa hapa
Ésaïe chapitre
Isaya sura 1 mstari wa 18,
Venez et plaidons ensemble, dit le Seigneur.
haya kujeni basi na tufanye shauri pamoja.
Les péchés sont rouges cramoisis, ils blancs comme la
Basi anasema hata dhambi zenu ni nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kabisa kama theluji, hata ni nyekundu kama nyekundu ya damu, zitakuwa kama manyoya ya kondoo.
comme le comme la laine.
Na inapaswa kuwa hivyo, kwa maana Mungu alisema hivyo. Na hapo Golgotha iligeuka kuwa uhakika.
Une Mais maintenant, la deuxième partie,
Lakini sasa sehemu ya pili,
la partie qui concerne
sehemu inayohusu
dont les péchés ont été pardonnés,
wale ambao dhambi zao ziliweza kusamehewa kwao, wale ambao makosa yao iliweza kusamehewa, wale walioweza kuoshwa.
couverts. Le verset 19 des
Mstari wa 19 ya Isaya 1,
Si vous êtes consentant et obéissant,
ikiwa mkikubali na kusikia. Amina.
je répète,
Sehemu ya kwanza narudia tena, inahusu Mungu Bwana, Bwana Mungu yeye peke yake,
l'a accompli.
naye aliitimiza.
Il a réglé le compte
Ndiyo, alimaliza shida ya dhambi,
Et lui-même,
na yeye mwenyewe, yeye peke yake
est devenu Le sacrifice,
Aligeuka kuwa zabihu, aligeuka zabihu kwa ajili ya wote.
tout ce qui a été offert
Yote yaliyokuwa yametolewa kama vile zabihu katika Agano la Kale ilipata utimilifu wake ndani yake.
a trouvé. Et nous croyons sommes.
Na tunaamini ya kwamba sisi tumekombolewa, na siwazi ya kwamba kuna
Je ne pense pas qu'il y ait un seul croyant qui ne pense pas qu'il soit racheté. Mais nous croyons
siamini ya kwamba kuna mwamini hata moja ambaye anaweza kuwaza ya kwamba hakuweza kukombolewa, lakini tunaamini kwa moyo wote yale ambayo Bwana alisema.
qu'il racheté.
Anasema kwamba nilikukomboa, nilikuita kwa jina lako, tazama sasa wewe ni wangu.
Appelé par son nom, est 43.
Isaya 43 mstari wa 2.
2. Ça, à la fois une vérité divine faite.
Hiyo kwa mara moja ni ukweli wa kiungu na ni kitendo cha kiungu.
La deuxième partie du chapitre 1,
Na sehemu ya pili ya Isaya sura 1, Isaya sura 1 mstari wa 19, ikiwa mkikubali na kusikia, ikiwa mkikubali na kunisikia, mtakula mema ya nchi.
verset 19, vous êtes consentants obéissants, vous direz les meilleurs produits du pays. Apporter spirituel, cela signifie que Dieu ne rien faire avec l'obéissance.
Basi sasa tutapaswa kuongeza hiyo kwa namna ya kiroho, na hapo sasa inamaanisha kwamba Mungu hawezi kufanya kitu chochote kupitia kutokuamini ndani ya maisha ya mwamini.
Le croyant tenu
Mwamini ameshurutishwa ili
et sans l'obéissance à Dieu, rien ne va dans la vie.
aweze kuamini, na bila kutokuamini kwa Mungu, juu ya Mungu hakuna kitu kinaweza kutendeka katika maisha ya mwamini.
Nous pouvons nous efforcer de trouver toutes les voies
Tunaweza kushikaza kuweza kupata njia zote zinazowezekana na ambazo haziwezi hata kuwaziwa, lakini hiyo yote itakuwa ni njia ya udanganyifu na sio njia ya Mungu.
imaginables. Une voie. Le chemin de Dieu, avec la troupe rachetée,
Njia ya Mungu pamoja na kundi lilokombolewa kupitia damu ni njia ya imani, njia ya utiifu, njia ya upendo wa kiungu.
est le chemin de la foi, le chemin de l'obéissance, le chemin de l'amour. Mais il faudrait être consentant.
Lakini inaomba uweze kukubalishwa, inaomba kuwa tayari,
Il faudrait avoir un...
inaomba ili uweze kuwa na ndio isiyokuwa na mashaka mbele ya Mungu.
Je me suis surpris, non pas une seule fois,
Niweza kushangaa na si mara moja, lakini mara nyingi tena katika maisha yangu, kuweza kuahidi Mungu kwa wakati fulani,
fois déjà, dans ma promettre à Dieu à un certain moment où il est proche de nous.
wakati anapokuwa karibu yetu,
Et on le pense vraiment quand on fait cette...
na unawaza wakati unapofanya ahadi hiyo,
En ce moment-là, on ne réserve rien.
katika wakati huo haulindaki kitu kingine pembeni, lakini yote inakuwa imetakasiwa kwa Mungu.
Plus tard,
Unamwita na kisha baadaye unatambua ya kwamba roho iko tayari, lakini mwili inakuwa na mambo mengine au udhaifu.
car finalement on arrive et on dit,
Kwa maana kwa mwisho unafikia kwa kiwango na kusema, Bwana,
si tu ne me crois plus, j'accepte.
kama hauniamini tena, basi naikubali,
Et tu ne peux plus le faire.
na hauwezi tena kufanya hivyo.
Car trop souvent, nous avons dit des choses que nous n'avons.
Kwa maana mara nyingi tuliweza kusema mambo ambayo hatuweza kuheshimu, lakini Mungu ni mwaminifu.
Mais Dieu est. Et dès l'instant que nous reconnaissons
Na tangu wakati tunapotambua ya kwamba tuna mapungufu hapo na hapo, sasa naye anaweza kutunza, anaweza kupatia jibu juu ya mambo hayo, juu ya upungufu.
il 1, 19, consentant et obéissant, vous jouirez des meilleurs.
Isaya 1 mstari wa 19, ikiwa mkikubali na kunisikia, mtakula mema ya nchi.
Il n'y a rien de pire sur la terre.
Na hakuna mabaya hapa duniani, hakuna kitu kilicho kibaya hapa duniani. Na shaka isema mara nyingi nikiambia Bwana wangu, hakuna kitu kilicho kibaya hapa duniani ila kama vile kuwa hakuna kitu kilicho kibaya hapa duniani kama vile kuwa na watoto ambao wanaofuata njia zao binafsi, kuwa na watoto wavulana au wasichana, wavulana au wasichana, au iwe yoyote kulingana hayo mawili, kwa maana ufalme wa Mungu haufanyiki tu na wavulana peke yake, lakini inafanyika na wavulana wasichana.
Il n'y a rien de pire sur la terre qui prévoit. Filles, peu importe, les deux, le royaume fait que des fils. Combien de fois j'ai dû
Na mara ngapi nishaka ambia Bwana
que je peux le ressentir,
ya kwamba ninaweza kuisikia kwa namna iliyo ya kidunia, na hapo sasa nigeuza kwa Mungu na nasema, o Mungu, namna gani unaweza kusikia juu ya wavulana wako na wasichana wako
alors je le transpose. Oh Dieu, comment dois-tu ressentir tes fils qui de la bouche te disent certaines paroles,
ambao kupitia kinywa wanakuambia maneno fulani, lakini mioyo yao inakuwa mbali na wewe, wanafata njia yao binafsi.
ils suivent leur propre. Comment dois-tu
Namna gani Unajisikiaka?
Senti, mais c'est ainsi.
Lakini ni hivyo na si tofauti na hiyo.
Et c'est bien pour cela que Dieu veut le cœur de l'homme.
Na sababu ya hiyo ndiyo Mungu anataka moyo wa mtu.
Il est écrit au verset 19 des si vous êtes consentants,
Hapa inaandikwa kwenye mstari wa 19 ya Isaya sura 1,
un homme qui
ikiwa mkikubali na kunisikia.
ne peut pas être obéissant.
Mtu ambaye hawezi kukubali hawezi kuwa pia kusikia, na haiwezekani.
Un homme qui est consentant, disposé
Mtu anayekubali, aliye tayari kuweza kufuata njia ya Bwana, ataweza kukubali pia njia ya utiifu.
recevra la voie d'obéir. Et la suite du verset 19, alors vous jouirez des meilleures productions du monde.
Na mwendeleo wa mstari wa 19 inasema ya kwamba hapo sasa mtakula mema ya nchi. Amina.
C'est aussi écrit quelque part au début des Actes des Apôtres, qui dit: Dieu donne l'esprit à ceux qui lui obéissent.
Hiyo pia inaandikwa mahali fulani kwa mwanzo ya Matendo ya Mitume, inasemeka ya kwamba Mungu anapatia roho wake kwa wale wanaomtii. Matendo ya Mitume sura 5 mstari wa 32.
Regardons le monde aujourd'hui,
Na kama tunaweza kuangalia ulimwengu huu leo, na si siri ya kwamba wengi wako na roho kama vile upako, lakini kwao si swali ya kuweza kutii.
que beaucoup ont l'esprit comme option, mais pour eux, il n'est pas question d'obéir. Mais nous ne sommes pas ici pour juger les autres.
Lakini hatuko hapa ili tuweze kuhukumu wengine, lakini tuko hapa ili sisi tuweze kujiweka chini ya hukumu ya Mungu.
Nous sommes ici pour nous soumettre au jugement de Dieu. Nous sommes aujourd'hui entre nous.
Leo tuko hapa katikati yetu.
Quoi nous sert-il, toi et à moi,
Sasa ina faida gani kwako na kwangu kuweza kuhukumu mambo yote juu ya wengine,
tout juger chez les autres? Et si nous-mêmes, nous ne nous laissons pas
na kama sisi wenyewe hatuwezi kujiacha, hatuwezi kuhukumiwa na Mungu
à la lumière ou sur base de la lumière de la parole,
chini ya msingi wa nuru ya Mungu, ya neno la Mungu?
nous devons en arriver au point où nous disons: Seigneur,
Tunapaswa kufikia watu wangu ambao tunaweza kusema ya kwamba Bwana,
pour le moment, il s'agit de personne d'autre, il s'agit de moi, de ma relation,
kwa wakati huu haihusu mtu mwingine, lakini inahusu mimi na uhusiano yangu pamoja na wewe.
et il s'agit de ma position, de mon attitude, de ma foi, de tout ce qu'il y a entre toi.
Inahusu msimamo wangu, hali yangu, imani yangu, ya yote iliyo katikati yangu na wewe.
Cela, il s'agit maintenant, rien d'autre.
Na hiyo ndiyo inayohusika sasa, na si kitu kingine.
Pas Dieu nous aidera.
Na hapo sasa ninawaza ya kwamba Mungu ataweza kutusaidia.
Quand le frère a fait la remarque
Wakati ndugu alipotoa onyo hii ya kwamba Bwana anatembea,
récemment, nous avons
wakati ndugu alipoonyesha kwamba Bwana anatembea, anatembea mbele yetu, kwa wakati iliyopita tuweza kusoma si sote andiko iliyo katika Kutoka sura 13.
le passage chapitre 13, verset, et
Niliweza kuwa na hii na unaweza kuona hii katika ofisi yangu.
à l'époque selon laquelle la
Mnajua sote yale yaliyofanyika kwa wakati huo, ikisema kwamba kichwa kilivunjwa.
alors, qu'est-ce que ça veut dire, la
Na hapo sasa ndugu aliweza kuniambia hata kichwa ilivunjwa inamaanisha nini?
est en tête, doit-il être brisé?
Bwana iko juu ya kichwa.
Et si l'on prend
Yeye Bwana ni kichwa. Sasa anapata kuvunjwa.
et que l'on lit attentivement 13, aperçoit
Na kama unaweza kukamata hiyo kwa makini, na kama unasoma kwa polepole sana katika Kutoka 13, unaweza kutambua kwamba iko hivyo.
qu'il en est. Nous ne pouvons pas entrer plus.
Nasi hatutaki kuweza kuingia kwenye kilindi sana kwa maneno hayo.
Il est dit au verset 22,
Inasemeka kwenye mstari wa 22 kwa Kutoka 13,
colonne de nuée ne s'éloigna pas de la tête
nguzo ya wingu kwa mchana
pendant le jour, ni la colonne.
wala nguzo ya moto usiku haikuondoka mbele yao.
Le Seigneur lui-même était la colonne de nuée
Bwana mwenyewe alikuwa nguzo ya wingu na akikuwa nguzo ya moto, na alikuwa akitembea juu yao, alikuwa juu yao.
et la colonne de feu. Et il marchait en tête. Il était en Si nous voulons juger
Na kama sasa tunaweza kuhukumu kwa namna ya kidunia au kuweza kulinganisha mambo kwa namna ya kimwili, tutaweza kuona ya kwamba watu hawakuweza kuona mambo ya kiungu, lakini waliona watu
choses verrons que les vu le divin, ont vu des et ont voulu.
na walitaka ili waweze kutengana na watu bila kuweza kusikia kitu fulani au kuelewa kitu fulani.
Mais si un Moïse marche derrière
Lakini kama Musa alikuwa akitembea nyuma ya nguzo ya moto,
Seigneur qui était toujours,
lakini ni Bwana ndiye aliyekuwa siku zote mbele yake.
Moïse marchait toujours derrière, le premier était et le dernier était le Seigneur.
Musa alikuwa akitembea siku zote nyuma. Wa kwanza alikuwa ni Bwana na wa mwisho alikuwa Bwana. Yeye ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega.
Écrit le Seigneur la fin du 52, verset 12.
Na inaandikwa katika nabii Isaya ya kwamba Bwana ndiye mwanzo.
Il marchait devant.
Inaandikwa katika Isaya ya kwamba Bwana ndiye mwisho wa mambo yote.
Il
Isaya 52 mstari wa 12.
il était devant.
Ilikuwa akitembea pamoja nao, alikuwa nyuma yao, naye kuwa akitembea katika njia yote.
Oui.
Wakati ilikuwa inahitajika kuweza kutengeneza njia, alikuwa pamoja nao.
Et vous
Wakati adui walikuwa akiwafuata, alikuwa akiwalinda na kuwa nyuma yao ili aweze kuwalinda,
derrière eux il les entourait, son peuple,
na alikuwa akiwazunguka, alikuwa akizunguka taifa lake kwa upande zote, na kwa kiwango ambayo hakuna mtu ambaye angeliweza kuwakaribia.
sorte que personne mais ne sommes pas là
Lakini sisi hatuko hapo sasa
pour juger encore une fois.
ili tuweze kuhukumu tena mara moja kuhusu mambo hayo.
Je dis cela uniquement parce que j'ai l'impression
Ninasema hiyo tu kwa sababu niliweza kuwa na wazo ya kwamba
le sang innocent versé
damu isiyokuwa na hatia iliyomwangika kwa Mungu na kwa kiti, kama vile wakati Ayubu alivyoua, na siwezi kueleza au kutafsiria hiyo kwa mtu mwingine,
croix le lorsque elle a tué. Je ne peux à personne. Pas de voix à ce sujet et je n'ai pas entendu de voix à ce sujet, je n'ai pas
lakini sina pia sauti juu ya maneno hayo, na sina hata sikuweza kusikia mawazo au masauti zingine juu ya maneno hayo, na sikuwa hata pia na maufunuo, lakini ndani mwangu mnakuwa maumivu ya kilindi ndani ya moyo wangu, na kwa hiyo maumivu ni kwa maana nafsi zilikuwa zistahili kufa ziweza kufa, kama vile inavyoandikwa katika nabii Yeremia na Ezekieli.
mais parfois je profond dans mon cœur. Et du des âmes pas à mourir en Dieu. Dans les prophètes. Et quand je pense ces âmes destinées
Na wakati napowazia kuhusu hizo nafsi zilizokuwa zipaswa kuishi kwa ajili ya Mungu, lakini waweza kuuliwa na kuuawa, na hapo sasa naweza kusema ya kwamba hiyo ni damu isiyokuwa na hatia iliyoweza kumwangika kwa ajili ya Mungu, na hiyo inaweza kuwa kwetu wakose kama vile wazo mpya.
ou comme alors pour nous, une pensée nouvelle.
Na ni hivyo katika
Dans le Seigneur, cette époque, le Seigneur a dit à
wakati huo Bwana aliambia Kaini, damu ya ndugu yako inalia mpaka mbinguni.
le sang de ton frère ciel. Verset 10,
Mwanzo 4 mstari wa 10.
qu'est-ce que c'était? Ce n'est pas un homme qui criait.
Ilikuwa ni nini? Haikukuwa mtu aliyekuwa akilia, lakini ni damu, damu isiyokuwa na hatia iliyokuwa imemwangika.
Était déjà au ciel.
Ijapokuwa hapo huyo mtu alikuwa ameshendea yake mbinguni,
Certainement, il ne pouvait plus crier.
hangeliweza kulia tena.
Abel était content de
Abeli alikuwa amejifurahisha, alikuwa amefurahia kwa maana alikuwa amekwisha kuchukuliwa katika hali ya juu ya mbinguni. Lakini hiyo damu isiyokuwa na hatia iliyomwangika ilikuwa ikililia Mungu na hata mbinguni.
Je pense que si vous
Na ninawaza ya kwamba kama mnaweza kuchunguza hayo yote, na kama mnaweza kuona, mnaweza kujiona kama vile kushindwa iliyo ya nguvu sana, mnaweza kutambua kitu gani kinachohusika.
que vous êtes le plus grand tout, vous pourrez imaginer. Comme il est dit ici dans Ésaïe chapitre
Na kama unaposemeka hapa kwenye Isaya sura 1 mstari wa 19 ya kwamba mkikubali na kunisikia mtakula mema ya nchi,
consentant et obéissant, le meilleur. Mais si vous refusez et si vous
lakini kama mkikataa na kuasi
serez dévorés,
mtakuliwa na upanga,
car la bouche du Seigneur.
kwa maana kinywa cha Bwana kimesema maneno haya.
Et nous croyons tous le Seigneur a parlé.
Na tunaamini sote ya kwamba Bwana alizungumza katika siku hizi.
Nous ne croyons pas qu'un homme
Hatuamini ya kwamba ni mtu aliyeweza kuchukua ujumbe au kuleta ujumbe, lakini ni ujumbe huu ndiyo mapenzi ya mwisho ya Mungu, mazungumzo ya mwisho ya Mungu.
c'est ce la dernière volonté de Dieu. Pour final. Il est dit au verset 20
Inasemea kwa mstari wa 20 ya Isaya sura 1,
et si vous refusez, et si vous êtes rebelle,
lakini kama mkikataa na kuasi mtakuliwa na upanga.
à quoi me sert-il? À quoi nous sert?
Sasa ina faida gani kwangu au inatufalia kitu gani?
Verset 18, verset 19.
Mstari wa hiyo mstari wa 18,
Nous montre que Dieu veut tout régler pour nous.
mstari wa 19, hapo inatuonyesha kwamba Mungu anaweza kutengeneza mambo yote, na kwamba aliweza kutengeneza, aliweza kuchukua makosa yetu yote na dhambi zetu, na sasa hatuhukumiwe, tuko safi kama vile theluji.
Il a tout si nos plus présent. C'est
Sasa ina faida gani? Mstari wa kwanza,
deuxième chose, pour ainsi dire, le verset
kama vile kitu cha pili, mstari wa 20 ni kama inavyosema kwamba kama hiyo mstari wa pili inaweza kuleta laana, kwa maana hatuko tayari, kwa maana hatutii, kwa maana tunakataa, na kwa maana tunakuwa waasi.
8, sommes parce que nous n'obéissons pas, que nous refusons et parce que on dirait que Dieu a parlé des différentes personnes, aux non-croyants et aux croyants.
Unaweza kusema ya kwamba Mungu alizungumza kuhusu watu tofauti, kwa wasioamini na waamini.
Aux rachetés,
kwa waliokombolewa na wasioweza ambao hawakuweza kukombolewa. Lakini sio hivyo, Mungu anatuzungumzia sisi jioni hii kupitia neno lake, na anatujulisha ya kwamba ni wakomboa, na swali ya dhambi haina hitaji tena kuweza kuulizwa, ilimalizika mara moja tu.
Dieu nous parle ce soir. Il nous fait savoir qu'il nous est racheté. Et la question du péché n'a plus besoin d'être. Elle a été résolue une fois pour toutes. Cela a été réglé lorsque notre est mort à Golgotha.
Hayo yalitengenezwa wakati Bwana wetu alipokufa hapo Golgotha.
Mais la question qui est ouverte c'est de savoir si nous
Lakini swali inayobaki ikiwa wazi sasa ni ya kuweza kujua ya kwamba kama tuko tayari, kama tuko watiifu, au kama tunaweza kukataa na kama tunakuwa waasi.
sommes obéissants, alors refusons et si nous sommes rebelles. Oui, dans le cas où nous refusons le verset 20 d'Ésaïe 1, mais si vous refusez et si vous êtes rebelle,
Ndiyo, ndani ya hali ambayo tunapokuwa tumekataa, tunapokuwa waasi, hapo sasa mstari wa 20 ya Isaya 1 inatimilika ya kwamba lakini kama mkikataa na kuasi, mtakuliwa na upanga, kwa maana kinywa cha Bwana kimesema maneno haya.
par l'amour. Lorsqu'un homme dit quelque chose,
Wakati mtu anaposema kitu fulani, tunapaswa kufanya yale tunayotaka.
donner suite ou non, tenir compte,
Tunaweza kupatia kukubali au hapana, tunaweza kuishika au hapana, kuiamini au hapana.
croire ou si c'est Dieu,
Lakini kama ni Mungu ambaye amezungumza, ni kusema sasa anashurutisha na anangoja kutoka kwetu utiifu juu ya neno lake na maamuzi zake.
alors il exige de nous le respect. Il veut
Anataka
nous donner un cœur obéissant.
ili atupatie moyo wa kutii,
Et nous ne devons pas refuser ni être rebelle.
nasi hatupashi kukataa au kuwa waasi.
Nous connaissons tous la prédication de Frère
Tunajua sisi sote mahubiri ya ndugu Branham, mbegu ya hitilafu
de rébellion. Il y a des gens, des hommes, qui sont véritablement
au ya uasi. Kuna watu ambao walio pale kama vile Esau, waasi,
un contre tous et tous contre un.
mmoja wa kupingana na wote na wote wa kupingana na mmoja.
Ça ne sert à rien.
Kwa ajili yao kutahiriwa kwa nje haina faida kwao, haina faida kwa ajili ya Waisraeli.
À rien. Ils effectuent la circoncision extérieure
Wakati walipokuwa wakifanya tohara ya nje, ilikuwa haikuwafanya kuwa Wayahudi kwa kweli, lakini walibaki hivyo jinsi walivyokuwa, wakiwa na hiyo tohara yao bila haki, bila imani, wakiwa na imani yao binafsi, wakiwa katika njia zao binafsi.
autant. Avec la circoncision, personne en qui
Lakini Mungu anatafuta watu ambao wanaweza kufanya kutoka mwanzo mpaka mwisho, ili hayo yaweze kutembea kulingana na neno lake.
début à la fin, pour que cela soit. Si nous y parvenons,
Na kama tunaweza kufikia hayo,
nous sommes aidés
tunasaidiwa
fait que nous sommes en accord avec Dieu.
kwa maana tunakubaliana na Mungu na neno lake.
Si parfois, dans les conversations,
Mara nyingi wanasema katika mazungumzo ya kwamba akose hiyo haina nafasi hapa, lakini mara nyingi wanasemaka oh, nakubaliana na huyu, nakubaliana na ule, na
je suis d'accord avec celui-là, et ils sont d'accord. Ce ne sont que des paroles
wanakubaliana kwao kwao, lakini hayo ni maneno ya anga.
être d'accord
Sasa ina faida gani kuweza kukubaliana na wewe kama sisi wote tuko napingana na Mungu?
tous deux
Hasa hiyo ina faida gani?
nous sommes en accord avec
Lakini kama tunaweza kukubaliana na Mungu na neno lake, na sasa
alors, n'est même plus une question.
hapo sasa sio tena swali pale, sasa tunakuwa moja kwa moja na sisi au kubaliana na sisi kwa sisi.
Alors également. Paul était même heureux pour et
Na Paulo naye alikuwa wa upole sana akisema kwamba kama Mungu akiwa na maoni mengine, Mungu atafuatilia kuhusu maneno hayo, kulingana na wa Filipi sura 3 mstari wa 15.
bien chose est claire. Toutes les choses enseignées par la parole de Dieu, nous les voyons et les voyons de la même manière.
Na hapo sasa mambo iko wazi, mambo yote yanayofundishwa na Mungu, yanayofundishwa kupitia neno la Mungu, yote tutaiona kwa namna moja.
Il s'agit des
Lakini wakati napohusu mambo ya kidunia,
choses,
kila mtu anakuwa na uhuru ya kuweza kuamua na kuweza kufanya yale anayeweza kuona kwamba yeye hayo ni njema kwa ajili yake, na hana hitaji ya kuweza kuhukumiwa na mtu hata mmoja au mtu yeyote.
libre, décider de faire. Il n'a besoin d'être jugé par personne ou par qui que ce soit. Vous savez, celui qui a de l'intelligence laisse chacun
Mnajua yule aliye na akili anaacha kila mmoja, anaacha kila mtu kuweza kukamata maamuzi yake mwenyewe, iwe ya kweli
qu'elle soit juste ou non. De mon point de vue, on ne m'a rien demandé.
au mabaya. Kwangu mimi mwenyewe hawakuweza kuniuliza kitu fulani, hawakuweza kuniuliza hata maoni yangu mwenyewe, na hapo sasa sizungumuzi.
On ne m'a pas demandé mon point de vue. J'ai assez à m'occuper de mes
Niliweza kuhusika sana na maamuzi yangu
et pas de celles des autres.
na si maamuzi ya wengine.
Mais ce qui compte, c'est que nous puissions nous séparer de tout ce qui nous distrait
Lakini yale yanayosabilika ni kwamba tuweze kujitenga na yale yote nayo tuzubaza mbele ya uso wa Mungu na juu ya neno lake na mapenzi yake, na tuweze kuhusika na mambo iliyo ya lazima.
de sa parole, de sa volonté, de nous occuper des choses Nous ne sommes même pas là pour nous occuper de nous et encore moins des autres.
Na pia hatuko hapa tuweze kuhusika na sisi wenyewe au kuhusika na wengine, lakini tuko hapa Ili Mungu aweze
Nous sommes ici pour que S'occuper de nous pour que nous puissions nous soumettre.
kutushughulikia ili tuweze kunyenyekea kwake.
Alléluia.
Haleluya.
À quoi cela me servira?
Sasa hiyo ina faida gani kwangu kuweza kusema ya kwamba ndugu Branham alisema hiki na hiki kwa si muda mrefu?
Pas si longtemps. J'ai dû me contredire lorsque le vieux Pologne était ici.
Na si muda mrefu niliweza kujisema maneno iliyokuwa tofauti ya mbali nilikuwa nimesema wakati ndugu yetu wa Pologne alipokuwa hapa, ndugu Shitek, na aliweza kusema ya kwamba ndugu Patterson alikuwa amehubiri huko Holland na wandugu 16 walikuwa pamoja na ndugu Branham wakati alipokuwa ameona amefanya ajali yake, wakati alipokuwa kwenye hospitali, ya kwamba walikuwa wamezungumza naye na kwamba alikuwa amewaambia
Le frère Patterson avait prêché frères avec frère Branham il a eu son accident. Dit, qu'il n'y en aura pas un seul, mais plusieurs prendront la
ya kwamba hakutakuwa mmoja wala ni ya kwamba hakutakuwa mmoja, lakini watakuwa ni wengi ambao watakaohubiri neno ujumbe.
message. J'ai parfaitement informé de première main sur
Na kwa sababu nilikuwa nimekwisha kuelewa kuhusu matamshi ya kwanza, niliweza kumwambia ndugu, asikia kwanza pale.
peu. Je ne suis pas ici pour écouter.
Nikamwambia kwamba mimi siko hapa nisikie mambo isiyokuwa ya kweli au mambo ya uongo, na wewe pia si haupendi hivi na usikie ya uongo, na uko hapa ili uweze kusikia kweli.
Toi, au contraire, tu es pour connaître la vérité. Le frère Branham, après l'accident,
Na kweli ni kwamba ndugu Branham nyuma ya ajali yake hakuzungumza hata neno moja.
aucune parole. Il n'a pas seulement eu des fractures, il a aussi une fracture du crâne.
Hakukuwa tu na kuvunjika, lakini pia aliweza kuvunjika katika kichwa.
Il a été opéré, personne n'a pu l'approcher.
Alichukuliwa kwenye hospitali na hakuna mtu aliweza kumkaribia na hangeliweza hata kuzungumza.
Absolument. Il a été opéré de la
Alipasuliwa katika kichwa, alikuwa katika hali ya kutofahamu na alikuwa hakuweza tena kuzungumza katika, hakuweza tena kuamka katika hiyo kukosa ufahamu wake.
conscience, ne s'est plus du tout réveillé. Mais si quelqu'un vient et dit,
Lakini sasa kama kuna mtu anaweza kuja na kusema, ndiyo tulikuwa kwa ndugu Branham nyuma ya ajali yake, tuliweza kuimba amini tu.
chez frère Branham, après l'accident, nous avons chanté. Oui, ils l'ont fait.
Ndiyo walifanya hivyo, ni kweli.
Ils étaient à l'hôpital.
Walikuwa kwenye hospitali, waliimba amini tu, amini tu, mara moja baada ya nyingine, lakini
Chanté, croit seulement, une fois après l'autre. Mais ils n'avaient pas le droit d'entrer dans la chambre.
walikuwa hawana hata ruhusa ya kwenda kuja katika chumba, walikuwa wakibaki katika maingilio ya hospitali.
C'était exactement
Na ni hivyo hivyo kweli.
dire par là.
Na nataka kusema nini kuhusu maneno hayo?
Chacun peut dire ce qu'il veut.
Kila mtu anaweza kusema yale anayotaka.
Et je lui ai dit,
Na nimwambia,
je te dis mon frère, et à des milliers d'autres, venant de l'autre côté,
nakwambia ndugu yangu, wewe na kwa maelfu ya wengine wote, iwe mtu yeyote anayetoka kwa upande wa Marekani, kila mtu anaweza kusema yale anayotaka, lakini si kwangu, kwa maana mimi mwenyewe nilipata kuweza kujua mambo mengi kuhusu maneno hayo.
chacun doit tout dire. Je suis quand même mieux informé. J'étais le seul à l'époque faisant l'enterrement.
Na nilikuwa mmoja kwa wakati huo niliokuwa pale wakati wa kuzikwa, nikiwa na sura iliyo na kilio kubwa na oga, na lakini wengine wote walikuwa na furaha.
Visage triste, les autres étaient pleins de joie. Ils m'ont demandé n'allait pas
Na kisha waliuliza ni kitu gani ambacho kilikuwa kitembea vizuri pamoja nami, na kama
si je ne savais pas pourquoi nous étions là.
wakaniuliza kama nilikuwa sijue ni kitu gani ambacho nilikuwa pale. Waliuliza kama nilikuwa sijue ni kitu gani kinachoacha tutakuwa pale. Nikamwambia ndio, nilikuwa tuko hapa kwa ajili ya kuzika. Na mnajua kitu gani kiliweza kufika?
Vous ne pouvez le dire à personne.
Hamwezi kuambia mtu mwingine, lakini walikuwa pale, wao wote walikuwa pale wakiamini wote
Ils étaient là, ils étaient tous de toute leur force.
kwa nguvu zao zote ya kwamba ndugu Branham angepaswa kufufuka na kwamba hangeweza kuzikwa.
Ne serait pas enterré. J'étais pratiquement le seul à être assez
Nilikuwa mmoja ambaye nilikuwa na hali iliyokuwa ya huzuni ya kwamba nilikuwa nikiamini ya kwamba pale ilikuwa ni maziko peke yake, na kwamba huyo mtu aliyekuwa katika sanduku yake pale na kaburi ambayo ilikuwa imechimbuliwa,
un enterrement ce jour-là. Là, et avec la tombe qui était que l'enterrement devait avoir lieu.
nilikuwa nikiamini ya kwamba maziko ilipaswa kufanyika, lakini ni hivyo.
Mais c'est comme ça. Mais ensuite, dire à ces frères, l'aide de Dieu, comment les choses devaient être.
Lakini baadaye niliweza kuambia wandugu hao ya kwa msaada wa Mungu, nikawaambia namna gani mambo yanapaswa kuendelea au kuendelea.
J'ai besoin, nous avons tous besoin du
Na sasa ninahitaji, na sisi sote tunahitaji mwongozo wa Mungu.
En ce temps, c'était le commencement.
Katika wakati huo ilikuwa ni mwanzo, na nilikuwa nikijirudilia mambo hayo, nilikuwa nikiongoza yote kama vile nilikuwa nikiyafanya.
Et je referai la même chose. Je referai tout. Maintenant, nous sommes dans une situation dans laquelle Dieu doit nous aider à
Na sasa tumefika katika hali ambayo Mungu yeye mwenyewe anapaswa kutusaidia kuweza kutoka.
le meilleur passé ou le plus réussi ne sert à rien. Dieu doit nous
Wakati iliyopita ilikuwa njema Yote hatuwezi kujisaidia hata kitu fulani, lakini Mungu anapaswa kusaidia katika wakati huo, na ni hiyo ndio tunapaswa kufanya kwa wakati wote tunapokuwa tayari kuweza kukubali na kuweza kusema Bwana, tunahitaji msaada wako.
Et je temps que nous soyons prêts. Seigneur, nous avons besoin de ton aide. Vous savez que j'ai tendance à arrière
Mnajua ya kwamba mimi mwenyewe ninakuwaka na hitaji ya kuweza kutazama nyuma na kuweza kujisumbua sana sana na kuweza kujipatia maonyo mimi mwenyewe au kujionya na kuweza kujihukumu mwenyewe, lakini hiyo nayo haiwezi kutusongesha mbele.
de me juger. Cela ne nous fait reconnaître que c'était
Inaomba kuweza kukubali ya kwamba ilikuwa ni mapenzi ya Mungu.
que ce n'était pas, il faut reconnaître que c'était la volonté de Dieu,
Inaomba kuweza kukubali ya kwamba ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, ya kwamba ilikuwa katika mapenzi ya Mungu,
sa volonté, ou bien que ce n'était pas dans sa volonté. Et ensuite,
au si kwamba ilikuwa haikuwa katika mapenzi yake. Lakini tena baadaye inaomba kuweza kulilia msaada wa Mungu na si kuweza kusimamia pale, lakini kuendelea kusonga mbele tukitumainia Mungu.
crier à l'aide de Dieu, ne pas s'arrêter Dieu. Nous croyons, et nous le faisons jusqu'à la fin.
Tunaamini na tunaifanya hivyo mpaka kwa mwisho wetu.
Nous croyons que nous avons entendu un message de restitution, de correction, de retour à Dieu, et que cela doit entrer
Tunaamini ya kwamba tulisikia ujumbe wa kurudishiwa, wa kukosolewa, wa kurudi kwa Mungu, na kwamba hayo yanapaswa kuleta matokeo, kwa maana kuna ahadi ya kiungu.
il y a une promesse. Si nous n'avions pas de promesse, alors je pourrais dire ce soir, mesdames et messieurs, voilà comment les choses sont.
Kama hatungekuwa na ahadi katika neno la Mungu, pale sasa ningeliweza kusema nikiambia wote jioni hii, wanaume waheshimiwa na wamama waheshimiwa, tazama jinsi mambo yanafanyika sasa.
Nous avons les promesses dans la parole de Dieu pour le temps de la fin.
Lakini kama tuna ahadi ndani ya neno la Mungu kwa ajili ya wakati wa mwisho, kama tuna ahadi kwa ajili ya wakati wa mwisho ndani ya neno la Mungu, ndugu alisoma sura 2
Nous avons les promesses dans la parole de Dieu. Le frère a lu chapitre 2 en ce qui concerne
inayohusu Wayahudi,
et il est dit littéralement, Ésaïe chapitre 2, au temps de la fin, il arrivera que le mont du temple
na inasemeka hapa waziwazi, Isaya sura 2, na itakuwa siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana utasimamishwa juu ya mlima.
sommet de montagne. Et nous savons très bien que le mont du temple est plus bas que les autres montagnes. Mais alors, quand Dieu donnera le mont
Tunajua ya kwamba mlima wa hekalu iko chini sana kuliko milima mingine yote. Wakati sasa Mungu atakapokuwa ametoa wakati, kuweka wakati wake, mlima wa hekalu itaweza kuwa hivyo.
du temple de l'autre côté, le mont des Oliviers.
Lakini kama tunaweza kutazama kwa upande mwingine, tunaweza kuona mlima wa Mizeituni, tunaweza kutambua namna gani iko juu sana.
Mais d'une chose,
Lakini wakati Mungu anapotoa kitu fulani, anakamata kitu fulani cha lazima na anakuwa juu ya mambo yote yanayobaki.
au-dessus de la communauté,
Tunaweza kuwa shirika, tunaweza kuwa kundi ambalo linaweza kudharauliwa, iliyokuwa ya chini sana, lakini wakati Mungu anapotushughulikia tunakuwa na maana nyingine kubwa, na si kwa sababu yetu, lakini kwa ajili ya mapenzi ya Mungu.
à cause de nous. Pour Amen.
Amina.
Et qu'est-ce que le mont du temple?
Na
Dieu ne l'avait pas choisi.
mlima wa hekalu ina maana gani kama Mungu angeliweza kuwa alichagua na kadhalika na kadhalika?
Aujourd'hui, il y a de la mosquée,
Leo kuna
le dôme du rocher, deux abondations, rien.
msikiti huko juu na hiyo mlima au hiyo mwamba, na leo kuna mabomoko na maombolezo mengi, lakini leo Mungu atabadilisha mambo yote, na mambo yote hapo sasa itaweza kurudishwa katika hali hiyo, katika mpango wake iliyo ya kwanza, na hapo sasa mambo yote itakuwa katika utaratibu, na iko hivyo hivyo kwa ajili ya kanisa.
Comment Dieu changera le destin de toutes les choses ramener tout sera en va de même. Combien de personnes aujourd'hui sont
Watu wangapi wanaovuka leo hiyo mlima wa hekalu na wako pale wakiwa na Muhamedi wao wakiita hala na kusema yeye ya kwamba ana uwezo yote, anajaa upendo wote, lakini hiyo haiwezi kusaidia hata mtu mmoja.
et sont là Mohamed, Allah plein d'amour. Au moment où Dieu prend en main la cause,
Lakini wakati Mungu anaposhika katika mkono wake kazi ya taifa au hali ya taifa lake na kuweza kusema sasa inafika mwisho wake, na hapo sasa wanaweza kuwa na kuweza kusema sasa watu wamefanya mambo mengi na kwa mpango kwa wakati wao, lakini sasa hapo anabadilisha hali ya taifa lake, na hapo sasa kwa wakati wa mwisho mambo haya yatafanyika.
maintenant les auront assez fait. Alors change le sort de son peuple de la du Seigneur.
Hiyo mlima wa hekalu wa Bwana itaweza kuwekwa juu ya mlima na itafika mpaka kiwango cha juu sana,
Surplombera les hauteurs. Alors, toutes les nations
na hapo sasa mataifa yote yatakuja kwake, watakuja kwake, na mataifa mengi yataanguka.
et de nombreuses nations. Premièrement, ils se fâcheront quand leur sanctuaire
Kwanza watakasirika wakati mahali pao patakatifu atakapobomolewa, lakini hapo Mungu atageuza mioyo yao, na Mungu anapaswa kufanya hivyo.
changera à leur faveur. Nous ne pouvons pas ôter notre
Hatuwezi kubadilisha au kuweza kutoa mioyo yetu ya jiwe. Na nawaambia ya kwamba nami mimi mwenyewe nakuwaka na huzuni, na huzunishwa sana, kwa maana Hatuna makusanyiko ya Kibiblia ambayo ndani yake Roho wa Mungu anaweza kutimiza yale ambayo neno la Mungu liliweza kutumwa.
le fait que nous avons des A été. Oui, il n'y a pas de conversion biblique, il n'y a pas de baptême.
Ndiyo, hakuna kugeukia kwa Kibiblia, hakuna mazoezi ya Kibiblia, hakuna ubatizo wa Kibiblia wa Roho Mtakatifu wa Kibiblia.
Nous pouvons tous
Ndiyo, tunaweza kuhukumu na kuweza kuona yale yaliyoweza kufanyika vizuri au kuweza kuona yale yaliyoweza kufanyika.
tous ceux qui ont jugé, tous ceux qui ont été baptisés,
Tunaweza kuhukumu kuhusu ya wale wote walioweza kuhukumu, kuhusu wale wote walioweza kubatizwa waliofanya kama vile mabaya, lakini hatukuweza kuelewa.
ne vont pas. Nous avons nous-mêmes plus besoin de cette expérience,
Na sisi wenyewe tunahitaji hiyo mazoezi ya Mungu, lakini pia kuliko hata chakula chetu.
même plus que notre petit déjeuner. Même à ce sujet, nous pouvons nous asseoir, parler
Na kwa maneno haya tunaweza kukaa na kuweza kuzungumza
sur des lignes téléphoniques, c'est-à-dire téléphone.
juu ya masimu au kusema kwenye kuzungumzia kuhusu simu, kuweza kuzungumza kwenye simu.
Quelqu'un en a récemment arraché, c'est-à-dire coupé la ligne de téléphone.
Kuna mtu aliyeweza kukata au alikuwa kuzungumza akakata simu pale pale, aliweza kukata simu ili mazungumzo hayo yaweze kumalizika.
Quelque part, pour que la conversation s'arrête.
Tunaweza kuchamusha midomo yetu, tunaweza kuchamusha hata hiyo masimu zetu ziweze kuzungumza, na tuweze kujua kwamba hawa wataweza kuishi hiki na hiki na hiki na hiki kwa namna ya udongo kwa namna ya uongo au udanganyifu.
Et savoir exactement oui, que les gens ceci et cela. De manière oui, oui, mais que cela nous sert.
Ndiyo, lakini hayo yote inaweza kusaidia na nini
Si nous le reconnaissons, lirons
kama tunaweza kutambua? Na hapo sasa tunaweza kutoa ndani funzo na tusiweze kufanya hayo makosa mamoja, lakini mazoezi hayo kama vile ilivyo tunapaswa kuwa nayo.
et ne commettons pas l'expérience Je ne prends pas de la responsabilité
Mimi sina usimamizi ya kuweza kuambia mtu ya kwamba ataenda mbinguni akiwa na sura tu ya utawa.
dire à un homme qui ira au ciel, je pieux,
Kama sura ya utawa inatosha kwa ajili ya kwenda mbinguni, ni kusema sasa sisi sote tutakuwa huko, na sio sisi, lakini pia wengine wote.
seront pas seulement nous, mais beaucoup d'autres.
Lakini hapana, kama nguvu, kama roho iliyofufua Yesu
La puissance qui entre les morts habite en corps
katika wafu inaweza kukaa ndani ya miili zenu zinazokufa, na hapo sasa atapapatia miili zenu zinazokufa kujipatia uzima, kulingana na Waroma 8:11.
qui a dans notre Bible à tous parler aujourd'hui de la foi,
Na hivyo ndio inaandikwa katika Biblia na Biblia hizi zote. Leo watu wanaweza kuzungumza kuhusu imani, kuhusu unyakuo na kuweza kutengeneza anga inayostahili.
de l'enlèvement, et font une atmosphère dans un marché
Wamoja wanatembea wakienda Sayuni na mipangilio inapangwa vizuri, naweza pia kutembea.
est donné quelqu'un
Lakini kama mtu anaweza kusema leo tunatembea tukienda Sayuni, lakini hayo haiwezi kuchukua hata mtu hata kufikisha Sayuni.
cela personne doit sonner
Saa ya Mungu inapaswa kugonga, utaratibu wa kiungu unapaswa kurudishwa, taifa la Mungu linapaswa kukamata nafasi yake, nafasi iliyo yake, na kuweza kufanya pamoja na Mungu
prendre la sienne, expérimenter avec et faire les expériences avec Dieu.
na kufanya mazoezi pamoja na Mungu.
Les expériences avec Dieu doivent alors nous invoquons le Seigneur au fond de nos cœurs.
Mazoezi pamoja na Mungu yanapaswa kuja, na hapo sasa tunaweza kuita jina la Bwana na kutoka chini cha mioyo yetu.
Seulement ainsi,
Na ni hivyo ndivyo anaweza kutujibu.
condition préalable
Na swali na shurti inayostahili kwa ajili yangu na kwa ajili yetu sisi sote ni kwamba tuweze kukubali, tuweze kuwa watiifu, ili tusiweze kukataa na tusiweze kuwa waasi.
consentant que nous ne refusons pas et que nous ne soyons pas rébellions. Ces choses.
Na hiyo mambo maine.
Nous demandons aujourd'hui, je ne crois pas, je ne crois pas.
Kama leo tunaweza kuuliza leo, siamini, siamini, na nasema na naweza kusema kama Bwana angekuwa hapa kwa kiti cha kwanza, siamini ya kwamba Mungu anaweza kutengeneza mambo yake pamoja nasi kwa ajili ya dhambi kwa wakati huu, lakini anataka maliza yote.
Je le dirai si le Seigneur était ici, on ira. Je ne pense pas que Dieu si la facture a, si une facture a réglé
Kama deni imekwisha kulipwa, imelipwa
en zéro et que
kwa mwaka wa zero, kwenye mwaka wa zero,
réglé, il restait aussi à la fin
kama imekwisha kumalizika, na hapo sasa kwa mwisho sasa haikukuwa tena pale kwenye mwaka wa mwisho zero, na hapo mambo yote yamekwisha kuwa imefanyika.
zéro, et à 50 ans, et je dis cette facture, ce n'est pas correct.
Na
J'arrivais après 100,
naweza kurudi kwa nyuma miaka 50, na kama naweza kurudi tena nyuma miaka 50 kwamba napata kuweza kutengeneza mambo hayo, lakini hayo sio kweli.
je veux régler accompli
Au kuweza kurudi nyuma miaka 150, hiyo haiwezi kukubaliwa.
fois notre
Mungu aliweza kutimiza ukombozi wa milele milele na milele, na si mwanadamu.
à la de Golgotha.
Na yote Mungu alitimiza kwa ajili ya ukombozi wote wa milele kwa ajili kupitia yetu mara moja tu, kupitia Yesu Kristo.
Cela ne fait aucun
Na Bwana yeye mwenyewe mkombozi wetu kwenye msalaba wa Golgotha, kupitia damu yake kwa ajili ya makosa yetu, na hata hakuna hapo mashaka hata moja.
il ne croit que le sang de la
Na hapo sasa hakuna hata mashaka ya kwamba damu ya mwana kondoo
De nos péchés ne devrait plus du tout être.
kwamba haikuweza kutimiza kitu fulani ndani ya maisha yako na ndani ya maisha yako. Lakini hapo sasa msamaha wa dhambi umesha kutangazwa, na hiyo ndio uhakika wa kweli, kama vile Yesu Kristo alivyokufa kwenye msalaba wa Golgotha.
Si le Seigneur venait aujourd'hui, il ne me demanderait pas de rendre compte, il ne me dirait
Kama Bwana anaweza kuja leo, hataweza kuniuliza kuweza kutoa malipo au kuweza kutoa hesabu, na hataweza kuniambia ulifanya hiki, ulifanya kile, na sasa ninapaswa kuzungumzia sasa.
tu as fait ceci, maintenant. Il ne l'a même pas fait.
Hakufanya hivyo,
Il ne l'a même pas fait lorsqu'il a parlé aux hommes.
hakufanya hivyo wakati alipozungumzia watu hapa duniani.
Pas du tout.
Hapana, hakuuliza hata swali kwa mtu, hakutoa makukiri kwa hiyo ya Kikatolika au kuweza kuzungumza kwa namna ya dhambi kwa mgao wa Katolika, hata mtu kwa mtu mmoja.
À personne. Faire de confession catholique. Une personne directement, tu as celui que tu as marié n'est pas
Hapo hapo aliambia mwanamke kwenye kisima, akamwambia kwamba ulikuwa na wanaume watano na yule uliye naye sasa hasio wako.
Et elle s'est levée.
Na huyo mwanamke alisimama na akakimbia.
Il ne l'a pas pressé.
Hakuweza kumukaza, hakumwambia ya kwamba yale iliyokuwa ya lazima, hakumwambia yale iliyokuwa ya lazima kuweza kufanya, lakini ilikuwa mambo ilikuwa imemalizika, kwa maana aliweza kumwambia tu,
Il n'a pas dit qui était tout ce qui l'affaire était déjà. Il lui a simplement dit ce qui était nécessaire d'être fait.
aliweza kumwambia yale iliyokuwa ya lazima ya kufanya, na sio swali hiyo.
Pas du tout la question. Ce n'est pas du tout la question.
Sasa nisema hiyo sio swali, swali inakuwa juu ya sehemu ambayo inayotuhusu kuweza kukubali kuwa watiifu, kitendo cha kuweza kutoka kataa na kutokuwa mwasi.
La question se porte sur partie qui nous consentant, obéissant, le fait de ne pas et ne pas être Amen. Là, nous pouvons nous demander en quoi aurions-nous peut-être échoué ici?
Amina. Na hapo sasa tunaweza kujiuliza, tungeweza kushindwa juu ya nini hapa?
Nous consentants, nous ne sommes pas obéissants, sommes-nous Nous nous posons peut-être toutes ces questions.
Nasi hatukubalishwe, nasi hatuko watiifu, tunakataa, tuko waasi. Tunajiuliza kose maswali hazo zote, lakini kama kuna kitu moja ambacho Mungu anaweza kukasirikia ni katika hali ya kiroho.
Mais s'il y a une chose pour laquelle Dieu est en colère, alors c'est dans le domaine Il s'agit alors soit de la désobéissance, soit de la rébellion.
Inahusu yawezekana kutiifu au uasi
Quelle que soit la formulation utilisée, cela se porte au domaine spirituel.
au matamshi yote inayoweza kutumikishwa, yote inaweza kuletwa katika hali ya kiroho.
Et là, Dieu doit nous accorder la grâce.
Na hapo sasa Mungu anapaswa kutupatia neema,
Nous ne pouvons pas le faire nous.
na hatuwezi kufanya hiyo sisi wenyewe.
Il est dit ici, chapitre mais si vous refusez, si vous êtes rebelle, vous serez Imaginez les esprits, chose tout à fait glorieuse.
Na inasemeka hapa Isaya sura 1 mstari wa 20, lakini kama mkikataa na kuasi mtakuliwa na upanga. Mwanzie mara moja. Upanga wa roho ni kitu kilicho cha utukufu sana, na kama tunaweza kusoma Ufunuo sura 1 ya kwamba kutoka kinywa cha Bwana mnatoka upanga
Si nous lisons de la bouche du Seigneur, double tranchant, et c'est la parole de Dieu, Apocalypse.
iliyo mkali kwa kukata kwa sura mbili, hiyo neno la Mungu.
Et les églises entendent la parole de Dieu.
Ufunuo sura 1 mstari wa 16. Na makanisa linasikia neno la Mungu. Na kisha tunasoma tena ya kwamba ataua Antikristo kupitia pumzi ya kinywa chake.
Tu auras l'antichrist, le souffle de l'épée de Pour l'un, parole de Dieu vie et la vie pour l'autre,
Kwa wamoja, kwa moja, kwa moja neno la Mungu linageuka kuwa uzima na linageuka uzima, na mwingine neno la Mungu linageuka kuwa kifo.
de la grâce français, la même parole une production servira à l'autre car comment le Rédempteur.
Na kwetu katika wakati huo kwa ajili ya neema na neno lake litaweza kusaidia kwa ajili ya hukumu. Na wakati huo sasa mkombozi atageuka kuwa mwamuzi au mhukumu.
Nous avons tout de même de venir dire au Seigneur
Lakini leo tunajua pia neema ingali. Na hapo sasa tuna bahati ya kwenda kuja kwa Bwana na kumwambia Bwana tushike kitu kilivyo.
ce qui est écrit ici au
Na yale yanayoandikwa hapa inayohusu taifa la Israeli ya kwamba hiyo yanatembea pia.
s'applique à l'Église en général. Chapitre 3 dans la suite. Venez, montons à la montagne du Seigneur, la maison du
Isaya sura 2 mstari wa 3 nasema ya kwamba kujeni basi tupande kwenye mlima wa Bwana Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake na tutembee katika njia yake.
Dieu qui nous enseigne dans ce sentier. Il jugera alors les aujourd'hui, pas juger frères et frères,
Kwa maana katika Sayuni atahukumu mataifa. Na sisi hatuwezi kuhukumu sisi kwa sisi, hatuwezi kuhukumiana sisi kwa sisi, ndugu na dada na ndugu na dada, au ndugu na ndugu, au dada na dada.
frères. Dieu il juge sa parole.
Lakini Mungu yeye mwenyewe ndiye mhukumu, anahukumu kulingana na neno lake. Nasema hapa kwa muendeleo kwenye mstari wa 4, Isaya sura 2, naye
Parler de leur épée. De leur épée, ils forgeront des...
atahukumu mataifa yote. Na kutoka
Ce serait bien plus
sehemu ya pili ya mstari wa 4, nao watafua panga zao kuwa majembe na mikuki yao kuwa miundo.
en cette leur épée en chariot, pas
Lakini kama wakati kama wanaweza kutengeneza mipanga yao upanga wao kuwa magari, na kama hawezi kuweza kupigana kwa kushika mgongo, lakini kama wanaweza kufanya kweli kweli kazi inayokuwa ya kulima, kama wanaweza kulima kwanza udongo wa mioyo ili mbegu ya Mungu iweze kupandwa kwa namna ambayo iliyo njema na ya kukamilika.
frapper dos avec poignard, s'ils faisaient le travail agricole, vraiment le sol cœur pour Dieu puisse de manière telle. Les choses qui s'appliquent
Mambo yote yanayotembea juu ya mambo ya dunia
spécifiquement
Mambo yote yanayotimilika kwa dunia hapa kwa taifa la Israeli linatembea mara moja kwa kanisa, na hakuna njia nyingine. Njia ya Mungu pamoja na Israeli na ni njia ya Bwana pamoja na kanisa. Hayo mawili.
Nous voyons captivité à Babylone et ici nous voyons l'exode,
Hapo tunaona utumwa huko Babiloni, na hapa tunaona kutoka hapa na hapa, hapa kutoka, kurudi ndani ya nchi ya ahadi, kurudi
le retour dans le pays des le retour aux promesses de Dieu.
juu ya ahadi za Mungu katika wakati huo. Yote yanatembea pamoja. Katika Isaya sura 2 mstari wa 5, nyumba ya Yakobo, kujeni tutembee katika nuru ya Bwana, maana nuru ilipaswa kuonekana katika saa jioni, na nuru ilionekana. Basi tembea katika nuru hiyo pamoja na msaada wa Mungu. Na ninaweza na siwezi naweza tu kusema ya kwamba Bwana, fanya ili neno hili liweze kutimilika ndani ya maisha yangu binafsi. Umeniosha, umenikomboa, nami ni wako, nisiyoweza kushambuliwa. Ndani ya amini hiyo
J'offenserais Dieu si je ne croyais pas
ninaweza kuua
que je suis blanc comme la neige.
mina hukumu Mungu kama siwezi kuamini hiyo. Niko safi kama vile theluji, niko mweupe kama vile theluji. Yule asiyeamini hiyo anafanya Mungu kuwa mwongo, na hiyo Mungu aliyesema inabaki hivi kwa kweli milele na milele. Mambo ya Mungu hayawezi kutikisika. Hakuna mtu ambaye anaweza kumshakia, anahitaji tu watu wanaweza kumwamini. Na sasa kama tunaweza kuitetea hiyo sehemu, na kama tunaweza kuiyafanya kwa moyo wetu wote, hata Mungu aweze kutufanyia sisi sote watiifu na wa kuheshimu, ili tuweze kuishi, tuweze kuona mema ya Mungu mbele, mema ya nchi mbele ya Mungu, na tuweze kufika kwa mwisho wa kanisa.
Que Dieu nous rende
Na hapo sasa tuweze kusonga mbele na tusiweze kukataa, tusiweze kuwa waasi, na kisha baadaye tuweze kuliwa na upanga, lakini tuweze kushika upanga na kuitumikisha.
être dévoré par
Naamini ndugu Sothmann
proposé le
aliweza kutoa tena wimbo namba 247. Ninayo tena mbele ya macho yangu. Oh, upendo, mwanga wa jua inayokubaliwa kwa ajili ya moyo maskini ya mwanadamu, waka ndani yangu na umalize maumivu yote.
amour, pour le pauvre douleur. Se dissipe, la nuit s'enfuit,
Giza wakati napokuja, nuru inakwenda, na wakati
et la joie vivre pénètre.
Kifukuti inakuwa nyingi, na hapo sasa kama moto wa Mungu inawaka ndani yetu, furaha ya kuweza kuishi inapenya ndani ya mioyo yetu, na hapo moyo inaweza kuwa imeguswa.
Et affligé, mais lorsque
Lakini tunapoweza kuangazwa kwa neema yake, na hapo sasa tunaweza kung'aa kwa na kuimba. Oh, tunaweza kuimba ya kwamba upendo wa Mungu ilao jaa sana na uhuru, na kila wakati tangu muda mrefu, na kila upya tena inang'aa kwa ajili yangu, inang'aa kwa ajili yangu, na inatukota siku zote kwake. Na kisha katika kipindi cha pili cha nyimbo inasema kwamba wakati upendo juu ya msalaba wa Kalvari ilipopenya katika mianga ya nuru
sur le bois du Calvaire avait pénétré dans ma nuit de péché,
ndani ya giza ya dhambi zangu, na hapo sasa niweza kuamka kwa ajili ya Mungu. Na tangu nilipojua ya kwamba alinipenda
si ardemment
kwa nguvu sana mpaka alipojitoa mpaka kufa, moyo wangu ulijitoa kwake kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
C'est une prédication tout entière.
Hiyo ni mahubiri ambayo inayojaa.
C'est plus que cela.
Inaweza kusikia tena zaidi ya hiyo? Hapana, inakuwa imetosha.
Et le troisième strophe,
Na sehemu ya pili ya wimbo hii inasema, oh, jua inayong'aa kwa ajili yangu, inayonipatia wema ya kuishi, Yesu Emanueli wangu ndiye peke yake ambaye anayepaswa kuwa Bwana, na ni kwake ndiye naimbia wimbo wangu wa furaha tangu hapa katika bonde la machozi na hata milele na milele, wakati macho yangu yatakapomwona katika chumba cha mbinguni.
le bonheur soit le Seigneur. Déjà ici, mes yeux
Hapo sasa ninaweza nasi pia kuweza kuimba vizuri. Oh, upendo wa Mungu ulio nao jaa na iliyo huru sana siku zote na tena upya tena, inabubujika kwa ajili yangu, inabubujika kwa ajili yangu na inatukokota sisi sote kwake, sasa pia na kwa ajili ya jioni hii.
maintenant
Amina.